Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, Mheshimiwa Bwana Cleophas Malala. Mheshimiwa Bwana Cleophas Malala, tunataka tukwambie kama Wakenya, sisi hatungekubali uhasama wowote pamoja na serikali. Hivi majuzi tumeona umeenda mpaka Butere Girls. Wewe Mheshimiwa Bwana Cleophas Malala umeenda mpaka Butere Girls, unaenda kufanya kitu tunaita incitement, na tulikukanya tukakuonya tukakuonya tukakuambia uachane hiyo maneno. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, hata kama ni mbaya, ungefanya hivyo. Na mara ya pili tunataka kuambia CS wa education, Mheshimiwa Bwana Julius Ogamba, wewe ndio CS wa education. Ilikuwa inatakikana ule mama principal wa Butere Girls achukuliwe hatua, afungwe, kwa sababu shule sio ndio mnaenda kuanza mambo ya siasa. Shule imetengenezwa ama imejengwa watoto wetu wasome huko, lakini sio mambo ya siasa kuita wanasiasa kuenda kutukana serikali ya Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Serikali hata kama ni mbaya, serikali hata kama iko namna gani, serikali ni kitu inafaa iheshimiwe katika nchi yetu. Wewe mheshimiwa bwana, wewe ndugu yetu Bwana Cleophas Malala, tumekukanya tukakuambia ya kwamba Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua huyo ni mtu analeta incitement katika nchi yetu, uwachane na yeye, wewe ufanye kazi yako. Imagine ulipewa kiti ya MCA ukashindwa, ukapewa katibu mkuu wa chama cha UDA ukashindwa kazi. Kwa vile ulishindwa kazi, umeanza sasa maafa, umeanza maafa kabisa. Unaenda kufanya kitu tunaita incitement kwa shule ya wasichana inaitwa Butere Girls. Wewe Cleophas Malala, mtu mzima, na tunaapili kwa serikali hiyo mwanamke principal atolewe huko. Imagine tumefuatilia mpaka matokeo, hiyo shule ni national schools, lakini tunaona D zimejaa huko, E zimejaa huko. Hiyo ni aibu kubwa, national schools. Alafu tunaangalia tunaona E zimejaa huko pamoja na D. Zile grade za chini zimejaa huko, zimekuwa kama harambee. Sasa hiyo ni shule gani bwana? Butere Girls na ni shule ilikuwa inaheshimiwa, ilikuwa ina perform vizuri sana. Kwa hivyo tulikuwa tuna request serikali iondoe huyo mwanamke huyo principal ako hapo, apeleke mambo ya siasa yake kwa nyanya yake na kwa mandugu zake, atoke kwa shule. Shule sio mahali mnapeleka siasa. Shule imejengwa watoto wetu wasome, tuone performance ikiwa mzuri. Sisi tumeshangaa hii ni shule gani inaitwa na Butere National Schools, watoto wanapata D, watoto wanapata D mpaka hii zote zimejaa huko. Halafu mama, wewe ile kitu unafikiria ni mambo ya siasa. Wewe ndio unaita Cleophas Malala anaenda kutukana serikali ya Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Hao kwa nini na ni kwa sababu gani? Amungefanya hivyo, amungefanya hivyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na sisi tunataka kuambia serikali, huyo mjamaa anaitwa Cleophas Malala achukuliwe hatua, afungwe, awekwe ndani. Sisi hatutaki uhasama wowote. Sisi tunataka nchi yetu tukae kwa amani, nchi yetu tukae kama mandugu, nchi yetu tukae kama majirani wetu wazuri. Watu kutoka Western ni mandugu zetu, sisi hatunge kubali uhasama wowote. Lakini mambo ya incitement tumejaribu kuongea, Cleophas Malala asikii, hii kichwa yake tunaona ni kama sewage na udongo ndiye imejaa ndani. Tumejaribu kumwambia wachana mambo ya Gachagua, wachana mambo ya Gachagua, asikii. Tunamwelezea hataki kusikia ile kitu anafanya, anaenda kukaa na watoto wa Butere Girls huko chini, anaenda kutengeneza poemu ya kumkejeli serikali ya Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunaomba sisi kama Wakenya, tunaomba na tunamwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu mjamaa achukuliwe hatua. Cleophas Malala ingekuwa saa hii alale ndani, akae huko ndani kwa sababu ya utumbavu yake, kwa sababu ya akili yake imechanganyikana na sewage pamoja na udongo. Huyu mjamaa Cleophas Malala, mimi nataka nikwambie Cleophas Malala, mimi nataka nikuambie bila kumbavu wewe, lazima uheshimu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto lazima iheshimiwe. Mimi nakuambia Cleophas Malala, plani kumbavu wewe. Hii akili yake imechanganyikana na udongo na sewage. Sisi hatutaki uhasama katika nchi yetu. Sisi tunataka tukae na amani, hata kama mtu unakula sukuma, hata kama mtu unakula mboga, sisi tukae kwa amani, nchi yetu ikae kwa amani, lakini sio mambo ya incitement. Wewe Cleophas Malala, plani kumbavu wewe.